Karibu katika mwendelezo wetu wa vipindi vya Trauma TZ, na leo nataka nieleze kwa kifupi namna gani ambavyo unaweza ukamgundua mtoto ambaye ana trauma. Utagunduaje mtoto ambaye ana trauma? Namna bora ambavyo mtoto ataonyesha kwamba ana trauma au ana mental ill health au upungufu wa afya ya akili ni kupitia tabia au tunasema misbehavior, tabia isiyokubalika. Unaweza kukuta mtundu sana au anafanya kitu tofauti. Huwa inakuwa hivi, ukiona mtoto anaonyesha tabia yoyote isiyokubalika katika jamii husika au kinyume na ulivyomfundisha, ujue kwamba hiyo ni namna ya kiashiria kwamba anahitaji msaada wa kisaikolojia. Ujue kwamba kuna changamoto. Sasa mzazi makini au mlezi makini akiona lile tukio, hata pambana na tukio, ataenda nyuma ya tukio. Kwa sababu mtoto yeyote ukiona anaonyesha tabia ambayo haikubaliki katika jamii, ni mkorofi au ni mtundu au hasikii, ukienda nyuma ya ile tabia utakuta kwamba kuna hisia ambayo anayo. Hisia inaweza ikawa ya hofu, hisia ya kuumizwa, hisia ya kukata tamaa au hisia yoyote. Na ile hisia, ukienda nyuma ya ile hisia ili upate mzizi, utaona kuna hitaji fulani ambalo halijatimizwa. Kwa hiyo hitaji ambalo mtoto hajatimiziwa linapelekea apate hisia fulani ambayo ni hasi, ambayo ile hisia inapelekea tabia fulani. Kwa hiyo wazazi ni muhimu mkawa makini sana. Mzazi ambaye makini ni kanuni ya kawaida tu, huwa hatuangalii tulipodondokea, unaangalia ulipojikwaa wapi. Kwa hiyo kwa mtoto ukiona anaonyesha tabia isiyokubalika, ujue alipojikwaa ni kule kwenye hitaji ambalo halijatimizwa, ambalo likapelekea hisia hasi, na hisia hasi ikapelekea hiyo tabia ambayo tunasema misbehavior au tabia ambayo haikubaliki. Kwa hiyo sasa mzazi ukimwona unaiadhibu tabia isiyofaa, badala ya kurudi nyuma kuangalia chanzo ni nini, ni sawa tu na mtu ambaye kulikuwa na mto mkubwa. Sasa kulikuwa kuna changamoto kule juu, watu wanadondoka kwenye mto, huku chini tu wanaona maiti zinakuja. Kwa hiyo wakawa wanaokota maiti wanazika, wanaokota maiti wanazika. Siku moja akatokea mtu mwenye busara akasema, ni vyema tukapande kule juu tukaone kwanza kwa nini watu wanadondoka, ili tusikomae tu huku tunachukua tu maiti tunazika. Tunakuwa wastaarabu kweli kudaka kila maiti, haipiti hata maiti moja, tunazika. Akasema twende kule juu tukaangalie, kwa sababu wakajifunza kwamba wakienda kuzuia kule kwenye chanzo, huku madhara yote haya hayatapatikana. Kwa hiyo tabia yoyote unayoona kwa mtoto ujue kuna hitaji ambalo hajatimiziwa na ana hali ya msongo wa mawazo na trauma anayoipitia. Kwa hiyo mlezi makini ataenda nyuma ya tabia ajue ni hisia gani ambayo mtoto anajisikia hadi akafanya hii tabia, na ataenda nyuma zaidi agundue ni hitaji gani ambalo huyu mtoto hajatimiziwa. Kwa hiyo akishughulika na ile hitaji, mengine yote yanabadilika. Kwa hiyo uwe makini sana, usipende kuadhibu tabia. Wazazi wengi sana tunapenda kuadhibu tabia. Umeona tabia fulani ni kukemea, ni viboko. Hauchukui muda kwenda nyuma ya hiyo tabia. Kwa hiyo ukijiona siku unafanya hivyo, ujue wewe ni mzazi au mlezi ambaye akijikwaa akadondoka, anaangalia pale alipodondokea, anatumia nguvu nyingi sana pale badala ya kurudi nyuma kuangalia wapi alipojikwaa. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo mzazi ningependa ulijue, na hili litasaidia katika kuwanidhamisha watoto wako au kuwaadibisha kwa kuzingatia hii kanuni ya kuwa tunasema trauma informed, ili ujue kwamba okay, nyuma ya hichi kitu, nyuma ya hii tabia kuna hisia, na nyuma ya hii hisia kuna hitaji ambalo halijatimizwa. Hebu ngoja tulitimize lile hitaji. Tukilitimiza lile hitaji, hisia haitakuwa tena hasi, itakuwa chanya, na tabia itakuwa ni ile njema ambayo inakubalika. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi au walezi mkajua hili. Kumbuka yale majeraha ambayo watoto watatoka nayo tangu kipindi hicho yanaendelea katika maisha yao na yanaleta madhara makubwa sana wanapokuwa watu wazima, kwa sababu msingi ukiharibika, jengo zima huwa linaharibika, kwa sababu jengo ni msingi na jengo linategemea msingi. Asante.